Tumeazimia kulima alizeti kwa wingi, ingawa sio mpaka sasa sio wakulima wazuri sana wa alizeti, lakini kwa mwaka huu tunahitaji kulima alizeti kwa kiasi kikubwa kidogo kuliko miaka ya nyuma. Hivyo nimefuata tani 50.721 kutoka katika ofisi za ASA, na kwa namna hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mbegu hizi kwa gharama nafuu. Maana awali mbegu hizi zilikuwa zikipatikana kwa shilingi 35,000 kwa kilo na hivi sasa zinapatikana kwa shilingi 3,500 kwa kilo. Kwa hiyo itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wakulima wa mkoa wa Ruvuma ambao kwa sasa tumeazimia kwenda kulima kwa block farming pamoja na contract farming, ambayo kwa mwaka huu tutaanza kulima ekari 12,570 ambapo tutalima alizeti, tutalima soya, lakini tutalima pia na ufuta. Na katika hiyo zao la alizeti tutalima takriban hekari 5,500. Kwa hiyo hii itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa watu wa Ruvuma, lakini pia ni ukombozi kwa nchi yetu, kwa maana tunakwenda kuanza kujitegemea katika upatikanaji wa mafuta ya kula. Wakala wa mbegu za kilimo ASA wana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya mahitaji ya mbegu kwa Tanzania. Inawezekana katika mwaka huu wakaweza kutusaidia kufikia kiwango cha 80% au 90%, lakini tunaamini jinsi tunavyoendelea watafanya vizuri zaidi, kwa maana kwa hivi sasa nina hakika wamefufua mashamba yao mbalimbali ambayo yalikuwa wanazalisha kwa kiasi kidogo, na moja ya mashamba ambayo yamefufuliwa liko katika mkoa wa Ruvuma katika eneo la Namtumbo ambao lina hekta 15,000. Kwa eneo hili likitumika vizuri katika kuzalisha mbegu, nina uhakika mahitaji ya mbegu yatafikiwa kwa 100% na uzalishaji wa mazao yote ya chakula utaenda kwa asilimia kubwa, na nchi yetu itaendelea kujitegemea katika mazao ya chakula na biashara kwa kutumia pia. Wakae mkao wa kula, mbegu zikifika ziende shambani, ziende shambani. Hatukuzitoa Morogoro kuzipeleka Ruvuma kama mapambo, ziende shambani, ziingie kwenye uzalishaji. Na alizeti ni pesa. Wakiingia shambani na kulima vizuri alizeti watajipatia kipato wakiuza alizeti yenyewe, lakini pia wajipange kuongeza thamani ya alizeti kwa kutengeneza mafuta ya kula, lakini pia kwa kutengeneza mashudu kwa ajili ya mifugo yetu.